Kocha Miguel Gamondi amefuta utambulisho kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ulikuwa ukimtambulisha kama kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Gamondi amefuta utambulisho huo kipindi hiki kukiwa na tetesi za kufutwa kazi kufuatia kupoteza mechi mbili mfululizo za ligi kuu ya NBC. Yanga ilianza kupoteza mechi ya kwanza dhidi ya Azam kwa kufungwa bao 1-0 kisha kufungwa mabao 3-1 dhidi ya Tabora United. Mechi zote wakipoteza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Maneno yamekuwa ni mengi. Naye JEMEDARI Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, yeye ametoa naye za ndani kwamba Gamondi akalia kutikavu, Mwalgeria atajwa kwamba ndio atakuwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga mara baada ya Gamondi kufungashiwa virago vyake. Kocha kutoka Algeria anatajwa kuwa mrisi wa Gamondi kwenye klabu ya Yanga na picha yake hapa JEMEDARI ameiweka. Gamondi anatajwa kuondoshwa kutokana na vitu vingi, lakini mwenendo mbaya wa timu yake kwenye mechi mbili za mwisho unatajwa kuwa sehemu tu kamba ukatikia pabovu. Jeuri, kiburi, kutoshaurika, ubishi, kupoteza ushawishi kwenye timu ya wachezaji, dressing room, kutokuelewana na wasaidizi wake vinatajwa kuwa vitu vinavyomuondoa Gamondi Yanga. Inasemekana mpaka sasa Gamondi anaelewana na msaidizi wake mmoja tu ambaye ni Msenegal, lakini wengine hawaelewani nao. Taarifa zinasema za ndani huenda naye akaondoka na bosi wake Gamondi ili kupisha utawala mpya. Kuna habari za Gamondi na kocha wa makipa kurushiana maneno makali katika hoja ya kutokuelewana na wasaidizi wake. Katika kuonesha hali kukung'uta debe, inasemekana mpaka afisa habari mkuu wa klabu Andre Mtine kutoka Zambia pia nafasi yake imehojiwa klabuni hapo. Ameongeza nini tangu amefika? Naye kuna orodha ya madudu mengi yanatajwa kumuhusu, hivyo anaondoka. Haitakuwa ajabu pindi mabingwa nchi wamedhamiria kusafisha ghala ili kurejesha timu kwenye mstari. Hii ni nukuu ya JEMEDARI Said Kazumari, na yeye akitoa za ndani kuhusiana na Gamondi akalia kutikavu Yanga, na inasemekana kwamba Gamondi ataondoka na ameshafuta utambulisho wa kwamba yeye ni kocha wa Yanga.